Kama ilivyoada, taarifa ambazo zimejizorea umaarufu kwenye mitandao ya kijamii kuanzia leo asubuhi ni pamoja na taarifa kubwa kabisa ambayo imeendelea kugonga vichwa mbalimbali hapa nchini Tanzania, ambapo Mahakama Kuu imetengua uamuzi wa kamati ya rufaa ya TLS uliomwengua kwenye kinyang'anyiro cha kugombea urais wa chama hicho cha wanasheria wa Tanganyika, ndugu Boniface Mwabukusi. Uamuzi huu ambao umetolewa leo Julai 26 na Jaji Butamo Filipo ndio unatoa hatima ya Mwabukusi katika kinyang'anyiro hicho. Mwabukusi alikuwa mmoja wa wanachama walioomba nafasi ya kupitishwa na kamati ya uchaguzi kugombea nafasi ya urais wa TLS, lakini akapingwa kwenye kamati ya maadili ambayo iliweza kumwengua. Na kwenye laini hapa niko na Advocate Boniface Mwabukusi kuzungumza naye machache baada ya kushinda rufani hiyo. Advocate, habari ya jioni hii?
Ni njema ndugu mtangazaji, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea vizuri, Mungu ni mwema.
Naam, unasikika moja kwa moja kupitia mawimbi ya Keifo FM habari, na pengine kwa ufupi tu tunahitaji kupata uchanganuo zaidi kutoka kwako baada ya kushinda rufani ambayo wewe uliona umeonewa. Na unafikiri kwa nini kamati ya maadili ya TLS ilikuengua katika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa TLS?
Ukiniambia sababu ni vipi siwezi kuelewa, kwa sababu wale ni watu wazima, wasomi, watu wenye muda mrefu katika practice, lakini kwa makusudi walipotosha sheria kwa nia mbaya, wakaondoa jina langu kwa nia mbaya bila kunisikiliza, kinyume cha sheria. Na kwa kweli ni kitendo ambacho kipekee ni kimenistaajabisha sana, lakini namshukuru Mungu kwamba tulipambana. Nawashukuru mawakili wangu, nawashukuru Watanzania kwa maombi yao. Na siku ya leo mahakama imetamka kwamba sikutendewa haki. Yote yaliyofanyika yalikuwa kinyume cha sheria na kinyume cha misingi ya utawala bora na kinyume cha haki za asili za binadamu, kwamba ni lazima unapotaka kuchukua hatua dhidi ya mtu lazima uzingatie haki ya yeye kusikilizwa na mtu vile vile asichukue jambo ambalo yeye ana maslahi nalo na kulifanyia uamuzi kabla ya kumpa mwenzake nafasi ya kujibu. Kwa hiyo kuna mazingira mbalimbali imetenda haki na sasa nimerudishwa, nitagombea na ni mmoja wa wagombea, na nina hakika kama Mungu alivyotupitisha katika
Ndio. Na pengine Mwabukusi, kwa niaba ya Watanzania ambao wanakusikiliza kupitia Keifo FM habari, chama cha wanasheria Tanganyika TLS kina msaada gani kwa umma pamoja na kwa wananchi kiujumla?
Chama cha wanasheria ndio taasisi pekee ya Watanganyika ambayo ipo kwa mujibu wa sheria yenye jukumu la kulinda na kuishauri serikali kuhusu masuala ya sheria na utawala bora, kuhusu masuala ya haki za binadamu, kuhusu ulinzi na maslahi ya uwakili na kuhusu masuala yote yanayohusu demokrasia na sheria katika taifa letu. Kwa hiyo ni taasisi yenye majukumu makubwa katika nchi, ni taasisi yenye wajibu mkubwa na mzito katika nchi. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni jeshi la kisheria la Watanganyika na wananchi wote katika kuilinda nchi dhidi ya madhila yanaweza kutokana na masuala ya kisheria, masuala ya mikataba ya kimataifa au na masuala ya utafsiri mbalimbali yanayohusiana na haki za watu katika taifa letu.
Ndio. Na pengine sasa umerudi katika kinyang'anyiro cha kugombea urais wa wanasheria Tanganyika. Unafikiri gepo liko sehemu gani ambalo wewe unafikiri ukipewa nafasi utaanza nalo kwa ajili ya kutatua changamoto ambazo ziko kwa wananchi?
Mimi ninasema nitahakikisha tutakuwa na TLS inayowajibika kwa umma, tutakuwa na TLS inayowajibika kwa jamii. Hilo ndo ninaweza kusema. Majukumu ya TLS ni ya kisheria, yako wazi kisheria, na vile TLS na mkakati wake. Kwa hiyo mimi sina mpango binafsi wa kwangu wa kuingia nao TLS. Lakini mimi ninachoingia na nitakachokifanya TLS ni kuhakikisha ninafanya kila lililo ndani ya uwezo wangu kuyaondoa haya mambo katika makaratasi na kuyapeleka kwenye vitendo.
Ni kushukuru sana, najua uko safarini, kama tulivyozungumza. Kwa kifupi, mara mwisho kabisa, swali la mwisho, kwa nini nyinyi ambao mmekuwa mnaonekana ni wanaharakati wa kupigania haki mara nyingi mmekuwa mkienguliwa katika moja ya taasisi hii ya TLS? Nakumbuka Tundu Lissu walisema hana vigezo, lakini pia wewe wakasema maadili huna. Nini kipo kama hiki ni chama cha wanasheria wote Tanzania?
Mimi sidhani kama ni mtu wa kwanza. Yesu mwenyewe alikataliwa mpaka hekaluni. Kwa hiyo mara nyingi watu wanakukataa au wanakufukuza sio kwa sababu ya ubaya. Wengine wanaweza kuwa wanakukataa kwa sababu ya hofu ya uadilifu wako. Uadilifu unatisha. Sasa huwezi kujua ni nini, lakini ukiniuliza kipi nitasema mimi sio wa kwanza. Kama Yesu yeye ndio baba wa imani, yeye ndio chanzo cha imani, lakini alienda kwenye sehemu yenye imani ambapo
Ndio.
Lakini alikuwa alifukuza. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kwanza. Mimi nachodhani tu ni tabia ya giza kuliogopa nuru.
Nikushukuru sana Boniface Mwabukusi, nikutakie uchaguzi mwema hapo tarehe 2 Agosti. Asante sana kwa kuungana nasi katika taarifa yetu ya habari.